Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Barua inasema, na hapa tusikilizane vizuri sana Waislamu wa Usagara. Pia kwanza na kuonesheni mtazame jinsi ilivyoandikwa, ili kupitia yale ambayo nitakuwa nayasema muwe mnafananisha. Yahusu kuvuliwa na kuondolewa kuwa imamu wa Masjidun Nabawi Usagara Misungwi, ndugu Athumani Hussein Kibonga. Kichwa cha habari: yahusu kuvuliwa na kuondolewa kuwa imamu wa Masjidun Nabawi Usagara Misungwi, ndugu Athumani Hussein Kibonga. Husika na mada tajwa hapo juu, kutokana na sababu zisizozuilika katika maadili ya Uislamu na mila zetu sisi Waislamu, familia, una noti eh? Familia ya mzee Mlangani Magasha, tumeamua kukuvua na kukuondoa kwenye cheo cha uimamu wa msikiti wetu huu wa Masjidun Nabawi, tukiwa kama wamiliki wa eneo hili na msikiti huu. Tumekuvua cheo cha uimamu kutokana na mwenendo mbovu wa tabia zako. Hivyo basi, kuanzia sasa tarehe 14, leo tuna tarehe 17, wewe ndugu Athumani Hussein Kibonga si tena imamu wa Masjidun Nabawi Usagara. Sisi familia ya mzee Mlangani Magasha tumefikia maamuzi haya ya kukuondoa na kuvua uimamu wa msikiti huu kwa sababu zifuatazo. Moja, ubabe. Mbili, uchonganishi. Tatu, unyanyasaji. Nne, kuwagawa waumini kwa unafiki. Tano, kufanya maamuzi yote ya msikiti bila kushirikisha waumini na familia. Sita, kutokuwa na lugha ya staha. Sita, kutokuwa na lugha ya staha kwa waumini. Namba saba, kutokuwa mwaminifu kwenye michango ya msikiti. Kwa sababu hizi na nyingine nyingi, tumeamua kuondoa na kuvua uongozi wa uimamu ndani ya msikiti huu Mwalolela kule. Unatakiwa ukabidhi ofisi ya uimamu Masjid Nabawi kwa familia ya mzee Mlangani Magasha mara upatapo barua hii. Nakala Iswati Taifa, una noti eh? Mbili, Iswati mkoa wa Mwanza. Tatu, mkuu wa wilaya Misungwi. Nne, OCD wilaya Misungwi. Tano, afisa usalama wilaya Misungwi. Sita, shekhe wa wilaya Misungwi BAKWATA. Saba, shekhe kata ya Usagara BAKWATA. Nane, diwani kata ya Usagara. Tisa, mtendaji kata ya Usagara. 10, polisi kata Usagara. 11, mwenyekiti mtaa wa Mwalolela. 12, balozi mtaa wa Mwalolela. Sasa naomba tusikilizane. Kwa nini barua hii tunaisoma hapa Masjidur Rahmani Usagara? Kwa nini tunaisoma barua hii hapa? Kuna vitu ambavyo tunataka tuwaelimishe Waislamu. Waislamu hasa waumini wa Usagara ndio tunaokusudia hasa. Kumekuwa na maneno ya kwamba Baraza Kuu la Uislamu wa Tanzania BAKWATA si chochote si lolote. Baraza Kuu la Uislamu wa Tanzania BAKWATA linafuja mali za Waislamu. Ndio maana tunataka tuwaelezeni hii barua. Ndio maana kwanza nikakuonesheni barua hii. Mmeiona? Sasa Baraza Kuu la Uislamu wa Tanzania BAKWATA ndiyo chombo pekee chenye usalama kuliko taasisi yoyote unayoifahamu wewe Tanzania.
Sallu ala rasulillah.
Tunaanza na taasisi moja kubwa sana ambayo iko pale Morogoro, Islamic Foundation.
Hebu nitajie mtu mmoja ambaye ni kiongozi ndani ya Islamic Foundation ambaye yuko nje ya wale ile wata familia. Nani? Wale wote ambao ni viongozi ndani ya Islamic Foundation ni familia. Ni familia. Na hauna uwezo wewe wa kwenda kuhoji chochote kwa sababu ile ni mali ya familia. Baraza Kuu la Uislamu wa Tanzania si ya watu wa familia. Na ndiyo nilipokuwa naletewa barua hii, nilimhoji swali aliniletea barua. Kabla ya mimi alikuwepo nani? Au alikuwepo kabila gani? Aliyekuwa sasa hivi aliyopo nani? Wewe kabila gani? Muha.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Shekhe wa mkoa aliyekuwepo alikuwa kabila gani? Aliyopo ni kabila gani? Mufti wa Tanzania aliyekuwepo alikuwa kabila gani? Mtu wa Shinyanga aliyepo sasa hivi ni mtu wa wapi? Korogwe, Tanga. Barua hii ukiangalia, ndugu zangu Waislamu, kwanza haina anayeandikiwa ni nani. Kama wewe unajua taratibu za uandishi, hii barua haina anayeandikiwa ni nani. Kama unajua taratibu za uandishi wa barua. Barua inatakiwa iwe na anwani ya muandishi ambayo kiutaratibu inakaa upande wa kulia, anwani ya muandikiwa inakaa upande wa kushoto. Sasa barua haina. Lakini jambo la pili, huyu hajasimamishwa na utaratibu, kasimamishwa na familia ya mzee Mlangani Magasha ambao ndio wamiliki wa eneo la msikiti na msikiti wenyewe. Niambieni, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA lina utaratibu huo? Tunapokuwa tunakwambieni Waislamu, chombo pekee ambacho ndicho chenye usalama kwa mali za Waislamu Tanzania ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Hizi unasikia kwamba BAKWATA inachukua mali za Waislamu ni propaganda. Ukitafsiri Baraza Kuu, manake ndiyo chombo kikubwa cha Waislamu wote, na chenyewe kinaendeshwa kwa mujibu wa katiba. Mnanifahamu vizuri Waislamu? Kinaendeshwa na katiba. Huyu anatolewa na familia. Tena hapo amesema kulingana na sababu, kutokana na sababu zilizozuilika katika maadili ya Uislamu na mila zetu sisi Waislamu. Anayechunga nidhamu ya Uislamu na mila za Kiislamu ni Baraza Kuu la Uislamu wa Tanzania BAKWATA. Na ukiwa ndani ya system ya Baraza Kuu la Uislamu wa Tanzania BAKWATA, kinachokutoa wewe, kitakachokuondoa katika uongozi wa Baraza Kuu la Uislamu wa Tanzania BAKWATA ni system ya katiba, ndiyo itakayokuondoa katika uongozi wa Baraza Kuu la Uislamu wa Tanzania BAKWATA. Sio familia. Sio nini? Sio familia. Wala sio babu yangu alikuwaga imamu kwenye msikiti huu au sijui mjomba wangu, kwa hiyo na mimi na ndio nastahili kuwa kiongozi hapa. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA halina utaratibu huo. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania halina utaratibu huo kwamba ndani ya msikiti huu alikuwepo mjomba wangu, ndani ya msikiti huu alikuwepo kaka yangu, ndani ya msikiti huu alikuwepo mtoto wa shangazi yangu, kwa hiyo yeye kaondoka, mimi ndo nastahiki sasa kuwa kiongozi ndani ya msikiti huu. Hakuna hayo mambo katika Uislamu, hayapo.
Na ndio maana unaona BAKWATA akitoka huyu anaingia mtu, wala haingii mjomba wa nani, wala haingii mtoto wa nani, wala haingii babu wa nani. Mwenyekiti wa halmashauri hapa Usagara mlikuwa mnamjua ni nani huko? Aliyefuata mnamjua ni nani? Leo aliyefuata nani? Wote makabila tofauti. Sheikh wa kata alikuwa mnamjua, leo waliopo tofauti na yeye, kesho ataondoka atakuja mtu mwingine. Ndio Baraza Kuu la Uislamu wa Tanzania BAKWATA. Baraza Kuu la Uislamu wa Tanzania BAKWATA kata ya Usagara. Tunatoka na kauli hii, mali ya Waislamu ili iwe salama ni kuikabidhi chini ya uongozi wa Baraza Kuu la Uislamu wa Tanzania.
Sallu ala nabi.
Hiyo ndo kauli tunatoka nayo. Haya, nikuulize swali, huyu anakwenda kushtaki wapi huyu? Huyu atakwenda kushtaki wapi? Anakwenda kushtaki wapi? Leo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ngazi ya msikiti inasimamiwa na kata, kata chini ya wilaya, wilaya chini ya mkoa, mkoa chini ya taifa. Leo imamu wa msikiti Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, mkimtoa ninyi, kata ikimtoa imamu, imamu ana pahala pa kupeleka malalamiko yake. Wapi? Anapeleka wilayani. Wilaya inawaita kata, hebu njoni, mumemtoa huyu kwa vigezo gani? Hebu tuambieni basi. Wakiona ya kwamba imamu alotolewa na kata ana haki kuendelea kuwa imamu, wilaya inamrudisha katika uongozi wake. Sasa na haya imewahi kutokea wilaya Ilemela, pale msikiti wa Huda, Masjid Huda, Imamu Mrisho alitolewa na wilaya akakata rufaa mkoani. Mkoa ukasikiliza kesi ukaona huyu ana haki ya kurudi kuwa imamu, mpaka leo ni imamu. Sasa huyu anakwenda kushtaki wapi? Wapi atakwenda kushtaki wapi? Na ndio hivyo hivyo Waislamu. Kuna msikiti mwingine umewahi kujengwa hapa hapa Usagara, ndani ya kata hii ya Usagara. Huyu katibu huyu Haji Mtu alitaka kufuatilia kwanza kujua msikiti huu umekabidhiwa wapi, yasije kujitokeza kama aliyojitokeza hapa kwa msikiti wa Malolela. Isiwe mali ni chini ya familia. Na Waislamu na kutahadharisheni, jambo linapokuwa linaanza huwa linaonekana ni la Waislamu wote. Jambo litakapokuwa limekamilika, wanajitokeza watu wa familia wenye kumiliki. Sasa
Inna lillahi.
ninyi ni mashahidi, mimi nilikuwepo. Ninyi ndio mliojenga huu msikiti. Harakati zimefanyikia hapa ndani ya msikiti huu. Baada ya kumalizika ujenzi, familia. Na huyu aliyetolewa katolewa na nani? Na familia. Na tunaposema anakwenda kushtaki wapi, nielewe, ndio maana nikakwambia noti baadhi ya maeneo hapa. Nakala Iswati Taifa. Ukisema Iswati Taifa, nani anayepelekea hiyo barua? Iswati Taifa wako wengi: mufti, katibu taifa, mjumbe taifa, mwenyekiti halmashauri taifa. Nani unampelekea? Nani anapokea hii barua? Na ndio maana ukisoma hata wao wenyewe wameandika hapa, Shekhe kata ya Usagara BAKWATA, anayepokea nani? Shekhe wa kata. Sasa wangeandika kata ya Usagara BAKWATA, nani angepokea? Nani anapokea? Ndio maana kuuliza swali, anakwenda kushtaki wapi?
Na mbaya zaidi anayetolewa ni shekhe wa wilaya.
Tayib. Na anayetolewa anaitwa yeye ndio shekhe wa wilaya Iswati, wilaya ya Misungwi. Ndiye anatolewa. Anatolewa na nani? Na familia. Naeleka vizuri Waislamu? Tuelewane hapo Waislamu. Iswati mkoa wa Mwanza, nani anayepokea barua? Shekhe wa mkoa nani? Imeandikwa Iswati mkoa, nani sasa anayepokea barua? Ukija hapa mtiliko wa nakala hizi, maana yake kuna watu wawili ndio waliolengwa, ndio wenye nafasi zao.
Nani wa kwanza? Shekhe wilaya Misungwi BAKWATA. Kaandikwa shekhe wa wilaya,
Sallu ala nabi.
haikuandikwa nakala wilaya Misungwi BAKWATA. Haijaandikwa hivyo, imeainisha shekhe wa wilaya Misungwi BAKWATA. Kwa hiyo kumbe barua hii tukio hili linamhusu moja kwa moja shekhe wa wilaya, ndio maana imeainishwa. Wa pili namhusu shekhe wa kata ya Usagara BAKWATA. Hivi naeleweka vizuri Waislamu? Hapo ameandika mkuu wa wilaya Misungwi. Wangeandika wilaya Misungwi, nani angeipokea? Yaani hii barua ipeleke ofisi ya serikali wilayani waisome wilaya Misungwi. Nani sasa tupile ambalo anaweka kwenye box kule kwenye dustbin. Au sio? Ndugu zangu Waislamu, tunachotaka kukwambieni sisi Usagara BAKWATA tunasema hivi: mali yoyote ya Kiislamu, sehemu salama na amani ni Baraza Kuu la Uislamu wa Tanzania BAKWATA. Na asije mtu kukulaghai. Si tunazo taasisi humu Mwanza hii, nenda kahoji uone. Lakini katiba yenyewe inakwambia, katiba Baraza Kuu la Uislamu wa Tanzania BAKWATA, katiba inakwambia kila Muislamu ambaye anayeishi maeneo ya msikiti husika na anadiriki swala hapo ana haki ya kuhoji maendeleo ya nini? Ya msikiti. Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA. Kama ni kweli hizo slogan wanazotembea nazo watu kwamba Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA linahodhi mali za Waislamu, katiba ingetambua uwepo wa hao watu na kuhoji maendeleo ya msikiti. Na ninayazungumza haya Waislamu, nataka nikwambieni ukweli. Ndio maana nikasema hasa Waislamu wa Usagara mnisikilize vizuri. Msikilize vizuri. Yanatoka maneno, yanatokea maneno kwamba huu msikiti sio Baraza Kuu la Uislamu wa Tanzania BAKWATA. Huu msikiti sio BAKWATA huu. Yanatoka maneno ya kuwashawishi watu, kuwadanganya watu, ili mradi na wao wapandwe na uzuka. Wawe ni watu wasiojitambua kwamba BAKWATA inaiba mali za Uislamu. Unajua maana yake nini? Hawa watu wanataka mali hizi ziwe chini ya familia. Watu hawa, narudia, watu hawa wanahitaji mali hizi zenu ninyi Waislamu ziwe chini ya familia.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Utaratibu haupo. Na ndio leo sasa familia ikishahodhi zile mali, baadaye inajipangia inavyotaka yenyewe. Ninyi mtaenda kuhoji? Hamwezi kwenda kuhoji ninyi. Nilikuwa nasema kuna msikiti ulijengwa hapa ndani ya Usagara hii. Haji mtu alifuatilia sana kujua huu msikiti umekabidhiwa wapi? Eneo hili la msikiti ndio kujengwa limekabidhiwa wapi? Haji mtu alichukiwa sana na watu. Huyu hapa. Walimchukia sana. Kumbe alichokuwa anakifanya, alikuwa anafanya usalama wa mali hii iwe chini ya Waislamu wote. Lakini mpaka leo naomba mniambie, nani anayejua msikiti ule uko chini ya Waislamu au familia au mtu mmoja? Nani ana taarifa nao? Na sisi tukaamua sasa tukae kimya. Si ajabu baadaye yatakuja kama haya leo ambayo yamekuja. Leo hivi ninavyokuambieni, nimepeleka mtu pale kutoa hutuba pale. Mimi kama shekhe wa kata nimepeleka mtu kutoa hutuba. Na pale sasa hivi defender ziko pale. Defender ziko pale. Haya mambo nataka nizungumzie hii nukta. Maana kuna mtu mwingine anakuambia mama swala kurekodiana na nini. Kwanza Uislamu unaendana na zama.
Uislamu unaenda nazama. Ajisemea shekhe wetu wa mkoa. Leo hapa nimezungumza na watu labda 90 au 100. Lakini kwenye media unazungumza na watu mabilioni. Na atakayetaka hutuba hii japo amechelewa, yeye aende kwenye YouTube aandike Manazil Abrar Online TV. Manazil Online TV ataipata hutuba hii. Sasa mtu anakuambia masuala kurekodi rekodi tuyaache, si masuala ya defender hapana. Haya mambo mnayataka ninyi Waislamu. Ninyi ndio mnayataka haya mambo. Nataka nikwambieni hili jambo baada ya kufikishiwa mtu husika mwenyewe anatakiwa kukabidhi ofisi Kagoma. Alichokifanya huyu mzee wa familia kaenda kwa OCD aliyeitwa ni shekhe wa wilaya kwenda kutatua hilo. Shekhe wa wilaya anasema hivi, yule bwana anasema hivi, tufunge msikiti. Mnaelewa vizuri? Tufunge msikiti. Shekhe wa wilaya, jamani, sehemu salama na sehemu ambayo inawalindia Waislamu ibada zao ni BAKWATA jamani. Shekhe wa wilaya anasema hivi, hatuwezi kufunga msikiti kuwaharibia watu ibada eti kwa sababu ya magomvi ya hawa watu. Haiwezekani. Angekuwa ni mtu mwingine anasema wewe funga tu. Lakini shekhe huyu ambaye ninyi mnamchukia, ambaye ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kasema hivi, hatuwezi kuwanyima watu haki yao ya ibada ya siku ya Ijumaa. Haiwezekani. Sasa ni vipi? Mpigieni, mimi nitatoa maelekezo. Sheikh sasa nitatoa maelekezo kwa Sheikh wa kata, atafute mtu aende akafanyaje? Akatoe hutuba. Ndugu zangu Waislamu, sisi tuko hapa kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kusimamia mali za Waislamu. Mali za Waislamu zinaporwa pale ambapo mtakaporidhika ninyi ziende chini ya familia ya watu fulani. Ati kwa sababu babu yangu alitoa wakfu huu, basi mimi ndio nitaendeleza kusimamia hiyo wakfu. Uislamu hauna utaratibu huo. Na ndio maana unaona leo tumemwita huyu bwana mwandishi wa habari, tunaongea na dunia. Hapa tunaongea na dunia wajue ya kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kata ya Usagara tunasema hivi, mali ili iwe sahihi ya Waislamu wote lazima iwe chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndilo lina dhamana ya kulinda nidhamu ya dini ya Waislamu wote. Leo unaona taarifa ambayo nilikuwa napokea, alivyopewa taarifa anasema ya kwamba kama ni hivyo huu msikiti wamejenga watu bwana, kama ni hivyo arudishe gharama za watu. Inaingia akilini hii? Arudishe gharama. Lakini amepigiwa simu huyo shekhe wa mkoa wa Iswat, anasema sisi huo msikiti hatuja kabidhiwa nakala zake, hatuna nakala zake, hatuna. Hebu jifunze kitu hapa. Mnanyewe Waislamu wa Usagara, jifunzeni kitu hapa. Jifunzeni kitu. Shekhe wa mkoa Mwamba, namtaja kwa kheri, si kwa ubaya.
Sasa hivi tayari washabebwa na defender wanaondoka.
Nanisikia vizuri? Napewa taarifa hapo. Wameshabebwa na defender wameondoka. Mnaelewa vizuri Waislamu? Kasema nakala zile hati hatujakabidhiwa. Huyo anayesema kwamba msikiti umesajiliwa wapi? Iswati. Jifunzeni ninyi Waislamu, jifunzeni sana. Na tutaka kuambieni kwamba asije mtu kukurubunini ninyi ya kwamba BAKWATA inahodhi mali za Waislamu, bali BAKWATA ndio inalinda mali za Waislamu. BAKWATA ndio inalinda mali za nini? Za Waislamu. Hili tokeni nalo mwe mmeliweka hapa kichwani. Lakini pia la mwisho lazima nilisema siku ile na leo nalisema. Yule bwana mzushi Hassan Nuhu, yule wa Sengerema, alikuwa akimzulia shekhe wa mkoa ya kwamba amekula Fedha ya hija. Mpaka dakika hii mmeshaona akitoa klipu nyingine. Haya mambo mnayataka ninyi, haya mambo mnataka ninyi. Hivi mtu awe amekula fedha yako, umetaja akaunti, namba ya akaunti umeitaja, umetaja na benki, maanake banki statement zipo kwenye benki husika. Sasa watu wamefuatilia ni kwamba yule bwana alikuwa akidhaminiwa kumchafua shekhe wa mkoa. Mpaka dakika hii ameshapelekewa taarifa za kimahakama, na ndio maana unaona yupo kimya, anashughulikiwa. Anafanyaje? Anashughulikiwa. Na nataka nikwambieni kwa hili yeyote atakayejitoa kimasomaso kumchafua kiongozi yeyote ndani ya baraza atashughulikiwa. Atashughulikiwa. Kwa sababu tumeangalia watu wanatetea maslahi ya familia, sio maslahi ya dini. Ni mfano wa Masjid Nur ulioko pale Uhuru Street. Ule msikiti watu wamehodhi ule msikiti wakajifanya ni wao toka mwaka 2010. Sawa sawa? Wanaambiwa sasa huu msikiti ni wa baraza, wao waliachiwa kufanya ibada. Kama msikiti wa nini pale Magomeni, ule msikiti wanaoongoza mle ndani ni mawahabi. Lakini ukiangalia shekha huyo huyo ndiye aliyemrudisha huyo imamu wa kiwahabi aendelee kuhudumu Masjidul Huda. Mnaelewa vizuri? Sasa ule msikiti wameswali, wao wakataa, wakahitaji, Waislamu hamwambii ukweli, wao wakahitaji kubadilisha hati ya uwanja, ambao hati ya uwanja unasoma Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA.
Ondoka wewe na Mohamed Baruti.
Mnanisikia vizuri ndugu zangu? Kwa taarifa ninayopewa hapa, tabii niishie hapa na mimi niende kituoni pale kama shekhe wa kata. Kwa hiyo kauli ni kwamba mali za Waislamu ziko salama chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.